Naam. Katika pitapita za kwangu kafika katika maeneo kadha wa kadha, ni ruhusu niguzie kwa kiduchu tu. Nilifika eneo la Njukini, Njukini kwa maeneo kule Taita Taveta, ambapo yasemekana kwamba kuna raia ambao walimvamia mkewe pasta mmoja, mchungaji mmoja, wakisema kwamba mke wake ni mganga. Yani I'm just wondering, hii ni by mistake ama mke wa mchungaji atakuwaje mganga? Na wanamvamiaje aje? How? Walijuaje nao? Sijui ni uvumi ama sijui yalifanyika wapi kule Taita Taveta, eneo la Njukini. Haya, ukistajabu hayo, niruhusu nimalizie eneo lingine moja ambapo basi kuna kisanga kimoja kilitokea eneo la Bomet mjini. Hapa basi ndio kulikuwa kumeiva. Kuna ndugu mmoja, mwanaume mmoja akapatana na kipusa mmoja ambaye walipendana mjini, na akaamua akasema, wacha nipeleke kipusa pahali tule vibanzi hivi tunapo songeza muda kidogo. Kwa hivyo akaingia pahala ambapo basi walianza ni kule Bomet mjini, wakaamua kuingia kwenye hoteli. Kwa sababu jamaa akaamua wacha nikupeleke pahali tule tukiongea. Wakienda hoteli ambayo jamaa alitaka waende, dada akamwambia pana, najua nyingine pale ni nzuri kidogo. Kumbe dada anasema nyingine pale ni nzuri kidogo, kumbe anampeleka kwa hoteli ya kifahari. Ndugu alikuwa anataka hoteli ya kawaida tu ambapo basi ni cheap, lakini dada akampeleka kwa hoteli ambayo ni expensive. Dada hajui. Ndugu kufika pale akajua hapa sijui nitaacha viatu ama nitaacha nini. Akatulia, akaamua wacha niende, kuna rafiki yangu aniokolea, nikopeshe pesa angalau tujipatie raha. Akaacha dada pale ameketi kwa meza, akatoka akaenda msalani. Kumbe hana haja ya kwenda msalani, ila kwenda kupigia rafiki yake simu amtumie pesa ambazo atatumia kulipa bill. Anajua hiyo hoteli iko expensive kidogo. Alipoenda msalani kupigia rafiki yake amuokolee, rafiki yake naye ako mteja. Kwa hivyo ikabidi arudi. Aliporudi mezani akapata dada ameitisha kuku kwa chips. Wanasema ndugu alianza kutokwa na machozi. Anamwambia nani? Si leo tuhurumie kuku, tukule tu chips, tuhurumie kuku. Lakini dada ashaitisha. Akiwa ni utadu. Maana unajua automatically pesa unazo hazitoshi. Utafanya nini bana? Haya, mwanaume ni bidii. Kwa hivyo whatever happened, your guess is right as mine. Wacha nieche pale. Anyway, chunga sana usije ukajipata kwa hali kama hii. Eneo la kule Bomet mjini ndio pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Semeza nami zaidi pale. Kwambia wanaume wanapitianga mambo. Ukiona ametulia, acha na mwanaume. Mwanaume ni jasho ama ni bidii. Make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe. Click neno subscribe alafu kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell hapa, weka comment yako hapa, lipi limekubamba zaidi, semezana nami, natizama ukiwa wapi, semezana nami pale. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, weka comment yako hapa, copy the link and share, alafu click like, hii not, thumbs up and like. Kwa hivyo Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, semezana nami. Naam, tunapozidi pale kwa pamoja mpendwa msikilizaji, ikiwa basi ni mambo ya pita pita za kwangu. Nakwambia ulimwengu na mambo, watu wanapitia maneno bana. Anyway, wasemaje tunapomalizia malizia pale? Bilu Semelo?
Victor, mi nasema hivi, wazazi tuheshimu watoto wetu na watoto wetu watuheshimu.
Yes.
Ni kwa sababu Victor, hata kama umenunulia mtu kitu na pesa yako, mtoto wako kitu na pesa yako, ushampea ni yake.
Yes.
Kwa hivyo kama utakihitaji siku ingine, muombe, umwambie nahitaji hii kitu yako kwa sababu 1 2 3. Nakumbuka nilifanya kazi miaka ya huko nyuma, nikanunua mbuzi yangu.
Yes. Ehe.
Victor, nilishangaa sana kutoka shuleni nakuta baba yangu anapika chapati kuulizia eti ni mbuzi yangu iliuzwa na washanunua.
Na hajakwambia?
Hapo ameniambia, na hata mi yani nilisikia tu uchungu. Mwisho mwisho ndio waliniambia eti washanunua, washauza mbuzi yangu. Barikiwa.
Pole. We. Si tabia nzuri. Pastor Timothy Gachau pale kwenye mtandao wa Facebook akasema nikiulizwa naweza sema haya yote ni matunda ya wakati kiboko. Ilisemekana kwamba watoto wasipigwe. Again, it can be it is the prophecy getting fulfilled as it is written in the books of Timothy concerning the last days, and even Jesus spoke about it.
Okay, Pastor Timothy Gashao pale asema twende kazi. Naam. Bernard Wambua naye anasema Wambua Malatani Vo asema tu pamoja. Duncan Kale wa Mwanyangwa, inafaa wazazi waelewane na watoto wao. Okay, hapo ni kwenye Facebook. Acha nirejee pale kwenye jumbe mwingine hapa. Mwingine anasema vipi? Anasema watoto nao pia please heshima kwa wazazi ni muhimu sana. Wengi tumejeruhiwa, but inabidi usamehe. Mwingine hapa anasema niko ndani, Ruben Kericho. Mwingine anasema pale Vic, nasema wazazi mkitaka vitu vya watoto waulizeni, maana ni chungu unatafuta halafu kitu ukiwa na nia. Mimi nikitaka kitu cha mtoto wangu hata kama ni mimi nilinunua huwa namuuliza. Nakumbuka baba yangu aliuza mbuzi yangu yenye nilikuwa nimefanyia kazi nikanunua, lakini nilitoka shuleni nikakuta chapati. Oh, natumai ndio huyo. Okay, asema nikaambiwa ni yangu. Alice Masi, sawa, ujumbe wako umefika. Vile vile pia mimi baba yangu alinikasirisha sana, aliuza shamba yangu ekari 2, nikatumia pesa zote nikaenda nyumbani. Baada ya miaka 2 nikajua nilimsamehe, but from 2009 sijaenda nyumbani. Hapo ndio nilikuwa nijenge. Okay. Lakini usimkasirikie mzazi wako, ni mzazi wako tu. Unasema ombea watoto wetu waache madawa ya kulevya kama miraa, bangi na nyinginezo. Wengi wamepotelea pale. Mwingine hapa anasema vipi? Mwingine hapa anasema Yesu apewe sifa, mimi nilinunua ng'ombe na ikauzwa nikanyamaza tu. Watoto hupitia mengi wakinyamaza tu ndani, sababu ukiongea inasemekana huna heshima kwao. Kuna vile unaweza ongea kiheshima na kuna vile unaweza ongea ukikosa heshima. Naam, depending utaongea vipi. Vile vile mwingine hapa anasema vipi? Mmoja hapa anasema morning Mr. Vicky, ni Mama Lulu Wagashie. Hata mimi nishawahi patia mama yangu pesa aninunulie ng'ombe but akatumia. Nilisikia uchungu sana lakini ilibidi nimsamehe sababu ni mzazi, utamwekea kisasi hadi lini? Lakini saa hii ni marehemu. Na wakaribisha wana plot wote wasikilize BHB, inabariki sana. Karibu sana. Vile vile pia pita pita makubwa hayo. Kweli hawa madam please hurumieni maboy, boy child. Ellen huyo Mountain View. Sawa, nashukuru pale mpendwa msikilizaji. We, muda hunami, acha nichukue mwisho hapa. Bila semelo.
Hello Victor.
Yes.
Naitwa Makasi nikiwa Kibra.
Naam, Kibra wasemaje?
Nikichangia mjadala kidogo.
Naam.
Tukianzia kitu ya kwanza, msingi ni kitu ya maana. Msingi ikiwa hutang'ang'ana sana
Yes.
na vitu kama hizo itakuwa ngumu kutokea, kwa sababu hata ikitokea hii kitu itaongelesha mtoto na mtoto ataacha.
Naam.
Kitu ya pili, kulingana na kitabu cha Tito chapter 2 inasema mzazi asimame katika pengo lake, naye mtoto asimame kwenye pengo lake, na mambo itasuluhisha.
Yes. Naam. Yes.
Kuna rafiki yangu hapa nilikuwa naye, aliniambia mzazi wake ameuza mbuzi zake, kila kitu akauza, mzazi wa kiume lakini.
Naam.
Na alipomaliza ndio alikuwa anauza anakunywa, akaingilia nyumba yake akaanza kutoa mabati moja akiuza akiuza.
Make sure umesubscribe. Yes. Naam. Yes.
Sasa kusema ukweli Victor, hata kama umeokoka ama umeelewa na msingi strong sana, hiyo ni kama vita ambao una